Karibu kama wewe ni mara yako ya kwanza kwenye media hii, na kusi subscribe, like, share kwa marafiki. Nchini Ukraine ni kilio kitupu kweli kweli. Ebu twende pamoja. Rais wa Russia Vladimir Putin amezidi kuwafanya wa Ukraine wauone ubabe alionao. Anazidi kuwafanya wabaki wakiwa katika hali ya uyatima, lakini pia hali ya umaskini, kukosa rasilimali za nyumba na vitu vingine ambavyo watu wa Ukraine wamevikosa, vimewafanya wakose furaha kabisa moja kwa moja. Hii ni hatari kweli kweli. Katika eneo la Dnipro, Rais Vladimir Putin kupitia majeshi yake ambayo yapo huko yamefanya mashambulizi ambayo sio ya kawaida ya kurusha makombora na kuangamiza watu takribani 14 ambao wameweza kupoteza maisha na mwisho wa siku kuiacha Ukraine katika simanzi nyingine ambayo sio ya kawaida. Na mashambulizi mengine ambayo yaliweza kufanyika katika taifa la Ukraine na majeshi ya Urusi ni haya yaliyonaswa na chombo cha habari kinachoitwa Crux, hasa baada ya kuona vyombo maalum ambavyo vinapatikana katika taifa la Ukraine vikikamata makombora yote ambayo yaliweza kurushwa na majeshi ya Urusi kama sehemu ya kuweza kuzuia athari zozote zile ambazo zingeweza kutokana na makombora hayo. Asante sana kwa kuisikia media hii. Mimi naitwa Misa Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine.